Mtazamaji, asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Polisi katika eneo la Mumias mapema hii leo wamewatawanya waliokuwa wafanyakazi wa kale wa kiwanda cha kusaga sukari cha Mumias waliokuwa wakikutana kujadili mustakbali wao. Kulingana na wafanyakazi hao, walistahili kuwekwa kwenye orodha ya wafanyakazi wa sasa chini ya mrasimu ambaye anafufua kiwanda hicho, lakini hilo halijafanyika na kwamba badala yake raia wa taifa jirani la Uganda wamepewa nafasi zao. Kundi hilo aidha linadai kwamba shamba la miwa la kiwanda hicho lenye ukubwa wa ekari 8,000 huenda lilipeanwa kwa mrasimu kwa thamani ya chini mno. Wito wao aidha ni kwa serikali kuu kuingilia kati na kunyorosha mambo.
Sisi tunashangaa sana, huyu Muhindi amekuja hapa, hata watu ya kufagia analeta kutoka Uganda, watu ya kufanya kazi yote, na sisi hapa tulikuwa tunasaidia, tunaandika hata wamama wale wamekufiwa, wale vijana ambao hawana kazi, tunaandika hawa kama local contractors. Tukifanya kazi hapa, tumerender service hapa karibu over 20 years, hata wengine tunadai hapa pesa. Hata hii boiler inafanya kazi, hii mimi ndio nilifanya repair mpaka saa hii nadai 385,000 kwa hii boiler ambayo Muhindi anatumia saa hizi. Sasa sisi nataka local contractors tuwe considered na tupewe kazi kuandika wamama. Kuna mama vijana ambao mabwana zao walikuwa wanafanya hapa walikufa. Sasa sisi ndio tulikuwa tunasaidia wamama na vijana wote hapa area yetu ya Mumias.
Yeye ndiye alichukua kampuni na kampuni iko na pesa zetu hapo. Kitu ya pili, anatakana ajiri hao watu kazi, na hiyo mkataba iko tuliandika na tukasign na receiver manager ya kwamba wafanyikazi watapewa priority wakati wa hiring. Hajahire wafanyikazi. So sisi tunauliza kitu ya kwanza, apatie wafanyikazi kazi vile aliahidi. Kitu ya pili, alipe pesa zetu, malimbukizi ya pesa zetu, na asipotaka kuajiri wala hataki kuajiri, awaambie wafanye nini, waende nyumbani. Kitu ya tatu, these are farmers, ni wafanyikazi na ni wakulima. Support yetu ataipata tu only when he complies, na kama yeye sio criminal, hatujui ni nini anaficha, because if you are not a thief you cannot hide from the police.
Kuna area zingine Kenya hapa watu wakipata tu shida inakimbiliwa zaidi, haswa kama watu wa majani, watu wa miraa, watu wa kahawa. Wakipiga tu nduru kidogo, serikali tayari ametuma huko usaidizi. Lakini sisi hapa Westerns, sisi tuna depend kwa miwa, pamba, lakini mimi naona kama serikali ametusahau. Sijui president wetu wa Kenya mwenye tulichagua juzi, sijui kwa nini wewe unanyamaza na sisi tunaumia kwa upande ya agriculture yenyewe unasema utazingatia agriculture.
Na tukiachana hayo, elimu ya vyuo vikuu nchini inahitaji marekebisho, hasa mtaala wake. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua